Paulo wakati aliingia kwenye matatizo ama kwa shida, hawa watu wakamuacha. Hapana. Wakati Paulo aliingia kwa shida, hili kanisa lilikaa chini likajiuliza, katika hii hali jambo gani tunaweza tukafanya kwa ajili ya Paulo? Tunaweza tukashindwa kumtoa gerezani, tunaweza tukashindwa kumtoa kwenye vifungo vyake, lakini ni nini tunaweza tukafanya? Na ndio maana Paul analisifu hili kanisa na anaongea kulihusu hili kanisa. Mwathani agocwo. Gutiri kindu kia bata mundu wa Ngai kama wakati ambao unapitia jambo fulani, hata kama mtu hana pesa za kukupatia, anaweza akatoa wakati wake, anaweza akajitoa kwa ajili yako. Bwana apewe sifa. Todo wakati mwingine katika hii hali ya maisha, sio pesa sana tunahitaji, na sio sana sana ya kwamba tunahitaji mtu atuletee shopping, lakini neno lako moja linaweza kunisaidia kuona kesho yangu. Nituranyitana. Neno lako moja linaweza kunisaidia kujua ya kwamba hata kama niko njaa nitashiba. Praise the name of the Lord. Ati ona angikorwo mundu wa Ngai no wage kindu ungihe mundu, koragwo na kiugo kia mwihoko, koragwo na kiugo gia kĩĩrĩgĩrĩro ũngĩrekereria thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩendete andũ arĩa mekaga ũguo. Sasa Paul analisifu hili kanisa sio kwa sababu ya mambo mengi, ni kwa sababu ya kujitoa na kuonekana kwa Petro, kwa Paulo. Na Paulo hata kama yeye alikuwa na mambo mengi yamemsonga, kuna kitu kimoja anaongea. Verse number, waje some kwanza verse number 10, twende hivyo. Nina furaha kubwa katika Bwana kwamba hatimaye mmeanza upya kushughulika tena na maisha yangu. Praise the name of the Lord. Hebu angalia vile anasema, sio Mungu tu anashughulika na maisha yake. Kuna watu ambao wako duniani wanafaa kushughulika na maisha yako. Bwana apewe sifa. Mwathani arogocwo. Mnajua ama unajua, hata wakati ambao ulikuwa na njaa, hata wakati ambao moyo wako uliumia, kuna mtu alikuwa ametumwa na Bwana kabla moyo wako ufike hapo. Labda akachelewa, labda akagoma. Praise the name of the Lord. Kuna watu ambao hata ile maisha unaishi haufai kuishi hivyo. Somebody somewhere ndiye amekataa kufikisha ujumbe wako ama baraka zako, amezikamata mahali. Praise the name of the Lord. Na nikwambie sababu ya yeye kufanya hivyo ni kwa maana na wewe labda kuna wakati Mungu alikutuma na wewe haukuenda kwa wakati unaofaa. Kuna labda kitu, maana hapa duniani hakuna mtu hawezi akatumwa na Mungu. Amen. Naweza ukatumwa na pesa, naweza ukatumwa bila chochote, uende ukatie mtu nguvu. Kama vile ambavyo huyo mama nimekuambia kwamba alienda kwa wasista akamtia nguvu. Mimi niliangalia mpaka kwa mazishi, nikaangalia wamama siwaoni, lakini yule mama nilimuona. Praise the name of the Lord. Anaitwa rafiki wa dhati. Je, katika maisha yako una rafiki wa dhati? Rafiki ambaye akifika anaweza sikia jambo lako, ashughulike na maisha yako. Kuna watu ambao wanafaa kushughulikia maisha yetu. Mwathani arogocwo. Ili mimi nifike hapa nimefika, kuna watu wameshughulika. Juzi kuna wakati ya wasista hapa, huyu wa Muturi, na akasema Mungu amemnenea hii madhabahu iwekwe carpet. Si mnakumbuka? Bwana apewe sifa. Na yeye akasema ya kwamba nitakuwa wa kwanza kutoa pesa za kuweka carpet. Wakati ambao alisema hivyo, akatoa, tukaongezea, carpet ikawekwa. Huyo ni mtu ametumwa ashughulike kwa ajili ya madhabahu ambayo Mungu ameniita mimi ni hudumu chini yake. Praise the name of the Lord. Kuna mwingine pia alitumwa akasema ya kwamba Mungu amemtuma aweke maua, na hata sijui alitoka wapi, na si mshirika wa hii church. Baadaye nilikuja kujua ni mshirika wa kanisa lingine, lakini aliangalia madhabahu hivi akasema iko smart lakini haina maua. Kuna watu ambao wanafaa kukuangalia waone kile hauna. Mwathani arogocwo. Hebu salimia mwenzako, mwambie ninakuombea leo, wale wametumwa kwa ajili yako waje na waje kwa haraka. Praise the name of the Lord. Na mimi ni ombi langu hata mchana wa leo kabla hujaisha, hata siku hii kabla haijaisha, Mungu akutumie mtu. Praise the name of the Lord.
Kwa ajili ya hilo hitaji lako, Mungu akutumie mtu. Kwa ajili ya lile jambo limekufinya, Mungu akutumie mtu. Praise the name of the Lord. Mabero, kuna wakati nilikuwa nimesukumwa na hali na nikaamka saa 9 ya usiku, nikaomba, nikaomba, nikasikia ni kama Mungu hasikii. Nikasema my God, nikaamka saa 11 tena. Amen. Nasema sasa sitaomba yale maombi ninaombanga, nitaomba yale nilikuwa ninaomba zamani. Zamani mimi nilikuwa Mkatoliki na tulikuwa tumefuzwa kuomba ombi la Baba yetu uliye mbinguni. Kuna rafiki yangu pia alikuwa pastor anaitwa Joseph. Ukienda kwake maombi alikuwa anakupatia hilo ombi, anakuambia uziseme mara 7, mara 3 kwa siku. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And you know, sababu ya hayo mambo ni uwe tu na time na Mungu. Uwe tu na time na Mungu. Huo wakati unatenga kwa ajili ya Mungu. Kitabu useme hiyo Baba yetu uliye mbinguni, utakuwa na dakika kama 10 na ngapi? Na 5. Kwa hivyo huyu mtu anakusaidia kusimama mbele za Bwana ama kuwa na time na Mungu. Na wakati ambao umejitoa na kuwa na time hiyo na Mungu, lazima muujiza utendeke. Maana watu wengi kile tumekosa ni time yetu na Mungu. Lakini wakati anakuambia uliseme hili ombi la Baba yetu uliye mbinguni mara 70. Fadhali ya roho. Mara 70. Amekutengenezea wakati kama wa half an hour ukiwa mbele za Bwana. Amen. Na huo wakati utafanya Mungu atende muujiza. Nami nikasema usiku huo nitalisema hili ombi la Baba wetu wa mbinguni mara 70. Nguga mara maita 70 ngianjĩrĩria Baba witũ ũrĩ igũrũ, marĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke. Nikaomba, nikaomba. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kabla hakujakucha, saa 12 kabla haujafika, shida zangu zote zilikuwa zimeshughulikiwa. Praise the name of the Lord. Na sisemi ya kwamba moja, nasema zote zilikuwa zimeshughulikiwa. Now the problem ambayo tuko nayo, hatuna time na Mungu. Hatuna time ya kuomba, hatuna time ya kushukuru Mungu, hatuna time ya kumuinua Mungu. Tuna time tu ya kufikiria mashida zetu, mambo yale tunapitia, vile tumeumizwa mioyo, vile watu wanaongea. Hata ukipata time yako inakuanga hiyo ya kufikiria hayo mambo. Lakini kuna watu ambao walitufunza kuwa na time na Mungu. Praise the name of the Lord. Mi nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Hata tulikuwa tunasema rosary na wale wanasema Mungu awabariki kwa sababu ni wakati wao. Praise the name of the Lord. Sisi mama yetu alikuwa anawekelea chakula kwa jiko, anatuambia tuanze maombi, maana kitabu mmalize hiyo maombi ya rosary chakula. Na tulikuwa tunaambiwa kama hakuna maombi hakuna chakula. Sasa tulikuwa tunayaanza mapema. Mimi rosary nilikuwa ninaisema kama ni maji, ninakunywa maji baridi wakati wa jua. Praise the name of the Lord. Tukifika Maria Mutheru, Maria Mutheru nyina wa Ngai hoera ithuĩ, tunaipeleka, unaondoa hiyo nini, unaingia kwa hii ingine. Baba itũrĩ igũrũ itore, unaondoa hiyo, unaingia kwa Yusufu. Ai, wapendwa, unaingia kwa watakatifu, Mutheru Katerina, utoere Mutheru, unasema yote. Alafu tunaingia kwa madhaidhana, unadhaidhana, unadhaidhana. Na kwa sababu ya hiyo nafasi na huo wakati, mama yetu alikuwa anatuambia, watoto wangu, tumwamini Mungu ya kwamba siku moja tutakuwa kwenye mchanga wetu. Praise the name of the Lord. Maana mama alikuwa ametupwa na baba yangu, na kwa hivyo tulikuwa kwenye kanyumba kakukomboa. Lakini yale maombi leo hii yametupatia mashamba, hata sio shamba. Ndũngĩhũrĩra Ngai rũhĩ we. Mwathani arogocwo. Yale maombi yametutoa from kupanga ama kukomboa nyumba mpaka kuwa oh my God. Amen. Amen. Nĩ muoyo mũthĩ ũyũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Leo hii mpaka mama yangu ana nyumba za kukodisha. Praise the name of the Lord. Juzi nilienda akaniambia kwamba na kuna msichana mmoja, kwa sababu kwetu kuna kama nurses. Kwa mama yangu kuna kaa nurses. Alikuwa ananiambia na kuna msichana mmoja hapa ambaye anasomea hiyo kazi ya nurses ama kosi ya nurses, lakini alikuwa ananiambia kwamba lakini halipi vizuri. Amen. Wakati mwingine anachelewa, wakati mwingine kamwambia mamangu, kumbuka hata wewe ulikuwa mpangaji. Praise the name of the Lord.
Kwa hivyo kama anaweza tu kulipa 1,000, msamehe hizo zingine. Maana hata we kuna wakati ulivumiliwa. Praise the name of the Lord. Nikaenda tena kwangu, hata mimi ni mpangaji. Bwana asifiwe. Hata mimi nina wapangaji. Nikaenda nikaamua na yule ambaye anaangalia nyumba zangu ya kwamba kuna mtu hapo alikuwa analipa vizuri sana, lakini kwa mwezi huo na huo mwingine hajalipa. Naye yule ambaye naye nimempatia, kuna wakati najua alikuwa na deni karibu ya 100,000 ya nyumba za watu. Kamwambia, remember, praise the name of the Lord, hata wewe ulikuwa mpangaji wakati mmoja, na ile deni ulikuwa nayo na ikumbuka vile ulifanyiwa, hata wewe mfanyie. Praise the name of the Lord. Hukufukuzwa nyumba, hukufungiwa nyumba, ulivumiliwa, hata wewe mvumilie. Praise the name of the Lord. Kwa maana na wewe ulivumiliwa. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo ningetaka kusema nini? Maombi ambayo tunaomba na time ambayo tunajipatia na Mungu ni ya faida sana. Unaweza ukakosa hiyo faida leo, lakini utaipata kesho. Na kwa Mungu hakuna dustbin. Maombi yote ushawaiomba utajibiwa ukiwa bado hapa duniani. Mwathani arogocwo. Na Mungu anaweza akakosa kujibu leo, lakini atajibu kesho. Atajibu kesho kutwa. Hey, ambia mwenzako omba. Mwambie tafuta time yako na Mungu. Praise the name of the Lord. Alafu niseme hili kabla sijaenda hapo pengine. Mnajua hata Mungu humiss vile, hata sijui kana kwamba ushawahi kaa hivi ukatamani tu mtu akutembelee. Atembee tu mkuje mkae na yeye, ama mtu akuite mwende mahali mtembea tembee. Praise the name of the Lord. Sijui kana kwamba ushawahi tamani hivyo. Unakaa tu unasikia kwamba leo kama ningepata mtu anitembeze hapa na pale ningefurahia sana. Leo tulikuwa tunaongea na rafiki mmoja wangu ambaye juzi ilikuwa siku ya Monday alinitembeza ile mahoteli ambao watu wakubwa wakubwa wanaendanga. Bwana asifiwe. Amen. Hebu salimia mwenzako mwambie imagine usiku mmoja kulala kwa hiyo hoteli ni shilingi 150,000. Bwana asifiwe. 150,000 kulala siku moja. Na nilikuwa huko. Imagine. Bwana asifiwe. 150,000. Sisemi 1,500, ngiri igana rĩa mĩrongo igana ĩtano kũrara ũtukũ ũmwe. Ũkaingĩra gĩtanda-inĩ ũguo thaa ithano ũgacomoka ũguo thinacara 150 rĩkahĩa. Na wenya nĩkuo ndarĩ Monday. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Na wale ambao wanalala huko, wale ambao wanakaa huko, imagine wanaita Mungu Baba na wewe unamuita Baba. Praise the name of the Lord. Kwa nini usikae mahali mwambie baba yangu, kwani mali yangu iko wapi? Baba yangu, kwani ulipanga maisha yangu namna gani? Baba yangu, si unifikishe hata mimi, hata kama sitafika hiyo level, si unisaidie tu kufika mahali. Amen. Unajua hapa kuna watu wengine wetu hapa, hata akilala kanyumba ka 500 usiku mmoja. Amen. Aki atamshukuru Bwana na atasema nilikuwa guest house. Amen. Praise the name of the Lord. Bwana alile guest. Lakini kuna watu ambao wanagharimika na Mungu amewafikisha hapo na wanamuita Mungu Baba na sisi tunamuita Baba. Amen. Sasa hili neno linatusaidia namna gani kujua tunahitaji maombi? Tuliitishiwa chai, tulikuwa na my son John Boro, kaitishiwa chai huko huko, chai ikaletwa. Amen. Tangu hii dunia iumbwe sijawahi kunywa chai kama hiyo. Amen. Yaani ni chai unakunywa mpaka niliambia huyo mtu, na hiyo chai ni tamu. Akaniambia kwa sababu ilikuwa imeletwa na pot. Kaniambia si umalize yote. Nikamwambia hakuna ingine. Maana wakati nilioja nikasikia iko tamu, nilikunywa haraka ikafika nusu, nikaweka ile ingine nikamaliza kabla hawajaweka. Lazima utumie akili hata wewe. Amen. Sasa akaniambia hapana, kuna ingine kwa pot. Nikamwambia naona kama hakuna. Akachukua pot akienda kuweka akapata nishaweka. Bwana asifiwe. Kamwambia nisikie ikiwa tamu sana. Sasa ndio alikuwa ananielezea inapikwa na nini na nini na nini. My friend, there is God in heaven.
Na kuna watu wanasherehekea haya maisha. Unaona vile wewe una mastress ya maisha? Kuna watu wana celebrate haya maisha. Hata wewe siku moja hao watu hawakuwa vile walivyo. Wamekuwa hivyo kwa sababu kuna kitu kilitendeka na kuna watu walikuja katika maisha yao wakawasaidia kufika hapo. Hata wewe unafaa uombe na umwambie Mungu ya kwamba my God, mtume my destiny helper. Hello, my destiny helper. Maana huyo ni mtu wa maana sana, mtu ambaye atakushika mkono mahali kuna giza, afanye uone mwanga ama uone nuru, ufike ng'ambo ile nyingine. You need somebody. Praise the name of the Lord. Sasa Paulo anasema ya kwamba ati nina furaha kubwa katika Bwana kwamba hatimaye mmeanza upya kushughulikia ama kushughulika tena na maisha yangu. Na unasikia mumeanza tena. Hili neno mumeanza, Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba hawa watu walikuwa wanashughulika, lakini kuna kipindi kilifika wakaondoka ama wakarelax. Mimi naomba wale wote wamerelax in your life wasimame waanze kazi tena. Mungu awaamushe mahali walipo. Praise the name of the Lord. Ngai arokwarahũrĩra andũ. Moke tu marũgame na mũtũũro waku, tondũ ndũkaumĩra nĩ ũndũ wa kĩo gĩaku, ũkaumĩra nĩ ũndũ wa Ngai gũgũtũmĩra andũ. Kuna watu wamefungua biashara kubwa sana na ni kufunga wanafunga kwa sababu makastoma hawatumwi. You need people in your life. Unahitaji watu. Ukifungua duka, ukifungua soko, ukifungua nini, unahitaji watu. Ukifungua kanisa kama hili, mi siwezi jihubiria. Si ni kweli? Siwezi cheza vyombo kama vile Joji anafanya. Siwezi shughulika na ile kazi Mashari anashughulika nayo. Unaona kuna mtu mwingine yako kule juu, Devi. Siwezi shughulika na hizi kazi zote. Huduma hii imefika hapa kwa sababu Mungu amekutuma na ametuma hawa. Ndugeithio ũcio ũngĩmwĩra you need somebody. Mwambie na inawezekana ni wewe. Ninahitaji maishani. Praise the name of the Lord. You need somebody, my friend. Wakati mwingine niliwaambia let us pray, na tukasema ya kwamba Mungu nipe marafiki watatu. Na tukasema ya kwamba na ninaomba kwenye hawa marafiki mmoja tu awe Kenya, lakini wengine wawe nje. Tuliomba na nyinyi hivyo. Bwana asifiwe. Lakini wakati mwingine naongoza watu maombi, wanaona kama ni mchezo. But I know watu wale wote wana support kutoka nje, maisha yao hayakai kama wale wanasapotiwa na watu wa nchi hii. Maana nchi hii na watu wenye wivu sana, wivu sana. Lakini kuna watu ambao wameguswa na Mungu, anaweza akafanya something hata ushangae maishani. Praise the name of the Lord. Hebu inua mkono wako mmoja, sema Bwana Yesu, nitumie watu watakaosimama na maisha yangu. Sema mpaka nitokee, nitumie watu. Mpe Yesu makofi mazuri, glory. Amen. Na nikusema tu umesema ama uko tayari atumane. Unajua mimi kila kitu ninachokiongea ninamaanisha. Amen. Na vile nilikwambia kama sasa kuna wakati nilikwambia kwamba Mungu atatupatia watu watatu, advisor, mtu ambaye atatupatia ideas na mtu ambaye atatuombea, na tukasema mwingine watatu ni wa pesa, finances, atatusaidia na pesa. Hao watu watatu mimi nishawapata. Amen. Kuna mtu alikuja maishani mwangu akaniambia, Bishop, if unataka Mungu akusupport, usi kitu kinaitwa ongoing project. Ongoing project. Kaniambia kwamba wakati wowote utakuwa na ongoing project, Mungu hatakosa kukusupport. Kwa hivyo make sure in your life kuna kitu unafanya. Mahali unaweza ambia Mungu, Jehova, ninakutaka pale. Lakini akaniambia ukikaa tu hivyo hakuna kitu kitaendelea, but ukiwa na ongoing project Mungu ataonekana. Kuna kakitu unataka kununua ni ka 10,000 na wewe uko na 1,000, lakini unaweza enda upeleke deposit ugojee Mungu akupatie 9,000. Kwa hivyo utakuwa unamwambia Jehova, nimebakisha 8, Baba nimebakisha 7, Baba nimebakisha 5. Praise the name of the Lord. God ataendelea kukusupport Mpaka hiyo project yako itamalizika. Ongoing project. Na huyo mtu ambaye tunamuita idea alinisaidia sana. Mwathani arogocwo. Do something in your life. Kama unataka kumuona Bwana, tegemea Bwana kwa njia kubwa. Kaa chini uweze kujiuliza maswali. My God, haya maisha yatatokea namna gani kama nitakaa hivi? Nimekaa hivi mwaka huo na mwaka huo na mwaka huo, sikuona change. This year nitafanya nini? Bwana asifiwe. Naweza nikafanya nini ili maisha yangu yapate change? Hii kazi ndio nimetegemea na haijachange maisha yangu, nitafanya nini? Uanze kufikiria ni kitu gani unaweza ukafanya. Kwa hivyo tena ati mmeanza kushughulika tena, na anasema ya kwamba upya, ameanza na upya. Ati hatimaye mmeanza upya kushughulika tena na maisha yangu. Mmeanza upya. Mungu afanye watu waanze upya. Ngai, nituraigua na andũ a Ngai. Amen. Praise the name of the Lord. Mungu afanye watu waanze upya kushughulika na maisha yako. Na usiwahi sema in your life ya kwamba mimi sitaki watu, namtaka Mungu. You need watu. Unahitaji watu sana, lakini sio wote, ni wale wametumwa kwa ajili ya maisha yako. Bwana apewe sifa. Arabu anasema ya kwamba tena na maisha yangu kweli mmekuwa mkinifikiria, lakini mlikuwa hamjapata nafasi ya kufanya hivyo. Hebu angalia my friend, ati kuna mtu mahali anakufikiria lakini hajapata nafasi ya kufanya vile anafikiria. Si useme tu Bwana Yesu. Inua mkono sema Bwana Yesu, huyo anayenifikiria na mafikira yake ni mazuri, mpatie nafasi ya kufanya vile anafikiria. Sema Bwana Yesu, huyo mtu anayenifikiria kwa ajili ya mambo mema, mpatie nafasi ya kufanya hivyo anavyonifikiria, kwa jina la Yesu. Pe Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine nafikiri nitakuwa na time ya kuwafunza kufanya kitu inaitwa Bible study. Maana Bible study inafaa uifanye hivi tunafanya. Unaenda ukiomba, unaenda ukimwamini Mungu ili kitabu umalize hiyo chapter. Amen. Ukiimaliza utakuwa umemalizana nayo hata kimaombi kama ni kutubu, na utakuwa umemuona Bwana katika maisha yako. Kwa hivyo anasema ya kwamba walikuwa wanamfikiria sana, lakini hawakuwa wamepata nafasi ya kufanya vile walikuwa nafikiria. Unajua kuna watu ambao Mungu amewatuma in our lives, lakini hawana time. Bwana asifiwe. Hawana time. Mi kuna mtu alikuwa ananiambia kwamba kuna kitu alikuwa anipatie, lakini alikuwa ananiambia kwamba time ndio tu anakosa. Lakini ananiambia imagine niko hapa hata ninaiona, lakini time ndio sina. Praise the name of the Lord. Na hiyo kitu unaitaka, unakitaka, lakini time ndio hana. Naomba Mungu awapatie wote walio na mali yako time ya kufika kwako. Praise the name of the Lord. Mungu awapatie tu chance, awapatie tu time. Wasikose time yako my friend. Wacha wawe na time. Hata mtu awe na time ya kukaa chini na wewe na kukusikiliza. Unajua kuna watu ambao ukikaa chini na wao tu wakusikilize, shida zako zimeisha. Bwana asifiwe. Kuna wakati nilikuwa na problem na nilikuwa nahitaji mtu wa kuongea na yeye. Nikamtafuta Bishop Pius Muiru kwa muda mrefu sana. Wakati tulipatana nilimwambia, dad, kuna kitu ningetaka kuambia. Wakati mwingine hatukutafuti kwa sababu ya pesa. Amen. Ni kwa sababu wewe una knowledge ya Mungu, una roho wa Mungu. Ninaweza nikaja nikaanza kukuambia shida zangu, Mungu akuambie kile nitafanya niondoke kwenye hili shimo. Hiyo tu ndio ninataka. Praise the name of the Lord. Amen. Sijui kana kwamba unajua kuna mtu unaweza kaa chini na yeye leo, muongee tu usikie, hata kama sijatendewa shida zangu ni kama zimeisha. Mwathani arogocwo. Naomba Mungu akupatie watu watakaokuwa na time na wewe. Praise the name of the Lord. Time na wewe.
Hata kuna mahali katika Biblia neno linasema ya kwamba kuna watu ambao Mungu ameumba na hawana kitu, ni maskini, ni fukara, lakini anasema ya kwamba siku moja uwaite kwa nyumba yako mkule na wao. Mukikula na wao, Mungu anasema tu atabariki kazi zote za mikono yako. Na si wanunulie lunch. Na nimokwaria, ongea na mwenzako mwambie si wanunulie lunch. Mwambie si wapeleke kwa hoteli, si wafanyie shopping. Mwambie ni wewe upike, wakuje wakule. Mungu abariki kazi za mikono yako. Imagine. Praise the name of the Lord. Upike tu chapo vizuri. Unaona huto tutoto unaonaga huko? Yeah? Tukiwa tunakaa kama hivyo, huto utuite utuambie kwamba kujeni mkule lunch. Watakapomaliza kukula, kazi yote ya mikono yako imebarikiwa. Lakini watu wamekaa tu kwenye maombi, wabarikiwe kazi za mikono yao. Kazi ya mikono yako ili ibarikiwe ni watu ambao hawajiwezi waje wakule kwako na wakalie hiyo kiti yako na uwapatie remote kama uko nayo waone TV. Bwana asifiwe. Kuna mtu nilifunza hili neno, alikuwa anataka kiti ya MCA. Nikamfunza, akaniambia Bishop, nitafutie basi watoto kama hao. Nikamtafutia watoto. Tulienda huko na basi ilikuwa ya watu 51 watoto. Bwana asifiwe. Watoto ambao wako chini kimaisha na wengine watoto wa kanisa. Tukaenda huko. Tukaenda, nyumba yake ina mkeka kama huu. Akawapatia ruhusa waende wakae kwa mkeka, wachezee huko. Alafu ana TV kikubwa sana. Akawapatia remote. Watoto wengine hawajawahi watch TV kama hiyo kwanza, maana ni kikubwa. Ni ile unaona kama mtu anachomoka unaweza toroka. Bwana asifiwe. Wakaangalia, wakafurahia, wakafurahia. Pastor Steve anaweza akakumbuka. Wakati ambao walifurahia, huyo mtu hata hakufanya campaign. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo kiti alipewa free. Hello. Yule governor, na ni wa Kiambu hii, yule governor ambaye alikuweko alimwambia, wewe usipiganie kiti, wacha tu niingie, wewe nisaidie kufanya campaign, nikishaingia nitakupatia kiti. Wakati aliingia akampatia kiti, amekulia 5 good years. Praise the name of the Lord. Amebarikiwa sana. Na alifanya tu siku moja, watoto wao wakakuja wakakula wakakunywa. Kuna wengine ambao nyumba zetu hawezi wakatoshea, na tuna kitu tulikuwa tunafanya, unaleta chakula kama hiyo, tunapikia mahali kama hapa, tunaita watoto kama hao, kama hao wanakuanga kijiji kingine iko hapa inaitwa Jiji, tunawaita wanakuja wanakula, tunawapikia. Bwana asifiwe. Hata mimi siku hiyo mnajua ya kwamba ninafungaga leso na ninaingia pale kuchonga viazi, kufanya nini. Bwana asifiwe. Na ndio maana maisha yangu yamefika hapa. Mwathani arogoco. Amen. Mnajua hata kuna sade moja mimi nitawapikia mimi mwenyewe. Halo? Bwana asifiwe. Nipeane tu ibada. Nyinyi mkihubiri hapa na mimi niko kwa jiko. Ni mimi na karanga. Halo? Bwana asifiwe. Aki ukikula chakula nimepika, hauwezi ukaremain the same. Maana tunaipika na Yesu na Roho. Wale ambao hawajawahi nona lazima wanone. Wale hawajawahi tajirika lazima watajirike. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukule chakula imepikwa na mchungaji, pastor, bishop, lazima ubarikiwe. Pe Yesu makofi mazuri, ni mwaminifu. Haleluya. Kwa hivyo wale watu wametumwa kwa ajili yetu, ombi letu ni ya kwamba wapate nafasi ya kufika maishani mwetu, ndio wafanye kile Mungu amewatuma wakafanye. Hiyo problem uko nayo, kuna mtu anafaa kuisolve hiyo problem. Unaona hiyo pesa unahitaji, kuna mtu ambaye ako mahali anafaa asolve hiyo problem. Sasa kile unafaa kufanya ni kumwambia Mungu, my God, ulijua nitafika hapa na ulijua kile utafanya ni kuamke kwenye hili jambo. Kwa hivyo fanya ili niweze kukuamka. My friend, hufai kuteseka. Wewe ni wa Mungu mkubwa. Na wewe wakati ambao Mungu amekukwamua, kaa vizuri na usirigie watu. Alafu kitu kingine, kama una mali ya Mungu mpatie, maana ukikula mali ya Mungu tena utaseseka. Na wakati utahitaji msaada hata Mungu ataupeana, maana na wewe alikupa zake ukakula na zako. Shida ingine inatokanga hapo.
Mwathani agocwo. Hiyo haina imani nzuri. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Haleluya. Haleluya. Salimia watu watatu waambie kwamba wewe peleka mali ya Mungu kama uko nayo. Na umwambie kama ulikula utubu. Bwana asifiwe. Maana kuna watu wanajitesa wenyewe. Kuna watu wanajitesa wenyewe. Unafikiria kwamba wewe unateseka na ni shetani, lakini wewe mwenyewe unajitesa kwa sababu wakati Mungu alikupatia chance ya kufanya kitu haukufanya. Wakati Mungu alikupatia uwezo ili aone kile unaweza ukafanya, haukufanya. Kwa hivyo unateseka kwa sababu wewe mwenyewe ulijifungia milango, ulijifungia madirisha. Praise the name of the Lord. Hello. Ushawaingia kwa gari ikafungwa vioo vyote, dirisha zote zimefungwa, ukasikia vile mtu anasikianga. Eh? Mpaka unasikia kama unaweza zilahi. Eh? Na wengine unasikia kutapika. Wengine unasema fungua hiyo dirisha, mpaka unagombanisha yule yako mbele yako, fungua hiyo dirisha we, kuna joto sana. My friend, usipokuwa faithful kwa Mungu, hiyo joto ndio utapatana nayo maishani. Kwa sababu dirisha zikifungwa, Mungu anasema ya kwamba tithe inafungua madirisha. Dirisha zikifungwa, joto itakuwa kali kwako. Na wakati utaona ni bishop ama ni pastor unasaidia, na Mungu amesema upeleke kwa nyumba yake. Amen. Si Mungu atakuita upeleke kwa nyumba yake huko mbinguni. Hebu uliza mwenzako, unaona ni wapi rahisi? Upeleke hapa ama uitwe huko upeleke na huko? Bwana asifiwe. Utapeleka wapi? Amen. Hallelujah. Maana kuna watu labda unasema wewe unaweza jipelekea kwa Mungu. Atakuita tu upeleke. Na sasa shida ni ya kwamba utapeleka lakini hautarudi. Utakaa kama uko kama Enoch. Enoch alienda hakurudi. Bible inasema watu wao waliachwa wakimtafuta. Hebu enda usome Genesis 5. Utasikia kuna mtu alienda lakini hakurudi. Praise the name of the Lord. Kama kuna mtu ninazungumzia aseme amina. Bwana apewe sifa. Haya, tuendelee kiasi. Tuendelee verse number 11. Sisemi hivyo kwa vile nina mahitaji. La, kwa maana nimejifunza kuridhika katika hali yeyote. Paul anasema, anawaambia watu hao wa Filipi, sisemi hivyo. Na hata mimi sisemi hivyo kwa sababu ya kwamba eti nina mahitaji. Hapana. Praise the name of the Lord. Amen. Maana anasema nimejifunza kuridhika. Kuridhika katika hali yote. Kuiganira maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Rĩmwe Ngai nĩendaga twĩrute. Na nĩwona nĩwe werutire. Nimejifunza, si kufuzwa. Ambia mwenzako, train yourself. Mwambie jifunze hata wakati kuna njaa kumtukuza na kumuinua Mungu. Hata wakati hujalipa nyumba, hata wakati mambo imekaa kombo, hata wakati hakuna kitu kinaendelea, jifunze kumtukuza na kumuinua Mungu. Praise the name of the Lord. Na katika hali zote, mimi tumetembea sana na akina Steve wananijua, na akina Anyoji na wale wengine, my sons and wananijua wengi, lakini mimi huwezi jua niko nazo ama sina. Hakuna kitu kinanichangamua, ni uwepo wa Bwana tu. Mwathani arogocwo. Sio kwa sababu niko na 100,000 ama niko na 5,000 ama niko na nini ati sasa utaona nimechangamka, niko sawa. Mimi nakuanga sawa anytime. Bwana asifiwe. Hata wakati sina chochote kwa mfuko, ninakuanga sawa. Unaweza fikiria kwamba kila wakati mambo imefanana. Hapana, kuna siku hata mimi ninakuanga sina, lakini hata wakati sina ninakuanga sawa. Amen. Maana nimejifunza katika hali zote kutoshereka, katika hali zote kuridhika. Na wewe jifunze kuridhika. Bwana asifiwe. Wakati tulikuwa kwa On Saturday wakati tulikuwa tumetembea kwa kina Sister Muthoni hapo barabarani kwao, tulipata kajani kengine ketagwo Wanjiru Mwĩkwithia. Ambia mwenzako Wanjiru Mwĩkwithia. Na mwĩkwithia ni kusema nini? Yaani ukikaguza hilo jani linakuanga limekaa hivi, lakini ukiiguza tu hivi mara moja inajikuja na inajifanya imekufa, imeisha, haiko tena. Getagwo Wanjiru Mwĩkwithia. Tulikapata hapo barabara kwao. My friend, sio vizuri katika maisha yako ukiguzwa na kajabu una dead mwenyewe. Hebu geukia mwenzako mwambie usiwe Wanjiru Mwĩkwithia. Praise the name of the Lord. Ndugatuike Wanjiru Mwĩkwithia. Hata wakati ambao mambo yamedhoka, wewe jitie nguvu. Praise the name of the Lord. Naonyesha watu ya kwamba ni kama hakuna kitu kinaendelea, uko sawa, lakini unajua hauko sawa. Hebu cheka kama uko sawa. Si ucheke kama uko sawa. Najua hauko sawa, lakini ni vizuri wakati mwingine kufurahia katika Bwana. Praise the name of the Lord. Sasa anasema ya kwamba nimejifunza, naye jifunze kwa kila jambo, tukuze Bwana na muinue Bwana. Tuendelee kidogo. Anasema ya kwamba ninajua kupungukiwa. Anajua kupungukiwa. Kwa hivyo katika haya, na unajua ni nani anasema hivyo? Huyu Paul alikuwa ananena na lugha kuliko mtu yeyote ambaye ako katika dunia hii. Paul ndiye aliongea kuhusu vipawa vya Roho Mtakatifu. Paul ndiye alipeana mwelekeo mpaka wa vile meza ya Bwana tunafaa kuila. Paul ndiye alipeana mwelekeo mpaka vile kanisa linafaa kuwa. Unaona vile tumenyamaza hivyo? Ni Paulo alisema tuwe tunanyamaza hivyo kanisani. Zamani ukiangalia katika kitabu cha Korintho, Biblia inasema ya kwamba watu walikuwa kama sasa vile Mama Michael amekaa na huyo dada, wangekuwa naongea kuhusu huyo nywele. Na wanaguzana nywele, wa Michael na hii nywele yako watu walikuanga hivyo. Kama huyo amekaa hapo karibu na my sister Rose, angekuwa anamuuliza hii ya blue nayo ulitoa wapi? Na bado mhubiri anahubiri. Amen. Na yeye anamuuliza na wewe hizi nini zinaitwa? Earrings na wewe umetoa wapi? Na haka kamkufu. Hey, na ina kamugathe gathaka dada. Bwana asifiwe. Watu walikuwa naendelea na mastori. Kama ni Karo angekuwa anauliza pastor hiyo, na hii umeweka hapa nayo ni ya pesa ngapi na ulitoa wapi? Watu walikuwa nakaa hivyo. Amen. Lakini Paul akaleta kitu kinaitwa order kwa kanisa. Order. Akasema ya kwamba watu wakiwa kanisani wanyamaze, injili iendelee, na mtu akiwa na swali akauliza nyumbani. Tuko pamoja? Kwa hivyo wakaambiwa hakuna kuuliza maswali. Ndio maana unaona hata hapa nikihubiri hauwezi inua mkono uniambie pastor, na hapa umesemaje? Hakuna. Paulo alimaliza hiyo mambo. Lakini kama ni zamani, saa hii kuna mtu angekuwa ameinua mkono. Tumukume Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Huyu Paul ambaye anapeana order ndiye anasema ya kwamba nimejifunza. Haleluya. Ninajua kupungukiwa. Imagine Paul anasema ya kwamba kuna wakati alikuwa anapungukiwa. Vitu zinaisha, kauga kanaisha, majani inaisha. Uliza mwenzako ni nini yake ime. Tamuurie nĩkĩ gĩthiru mũciĩ ta Paulo, we na Paulo we kwĩ indo igũni cinyiĩte. Mwathani arogocwo. Amepungukiwa mpaka pesa hana. Wakati mwingine anatembea bila pesa na anahubiri na bado Yesu ni Bwana. Watu wanapungukiwa. Paulo anasema mimi nimejifunza. Amen. Ninajua hali ya kupungukiwa. Anasema kwa pia ninajua hali ya kuwa na vingi. Kuna wakati Mungu anatutembelea tunakuwa na vitu vingi. Na anasema ya kwamba hiyo wakati nimejifunza. Haleluya. Anasema nimejifunza siri ya kuridhika katika kila hali, katika wakati wa kushiba na wakati wa kuona njaa. Huyu ni Paulo anasema hivyo. Kwa hivyo wakati mwingine unapopitia mambo kama haya, ujue hata waliotutangulia walipitia.
Walipitia. Hata wewe jifunze. Usimuache Mungu kwa sababu eti ya kwamba mambo yamekukalia. Hapana, jifunze. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata wakati landlord anakuletea shida, anakutukana, unajua kama mimi si kupata mama yangu akikomboa nyumba, kama na mimi si kukomboa nyumba na nikajua vile mtu anapitia, wale ambao wanachelewa kulipa kwetu hatugewavumilia. Si ni kweli? Bwana asifiwe. Hebu salimia mwenzako, mwambie utakuwa mdosi wa kesho. Mwambie kuna watu watakaa kwako, uwaangalie vizuri na usiwatukane. Hebu muangalie, mwambie na usiwafugie maji tafadhali. Bwana asifiwe. Mtu anafugia mtu maji mpaka Wednesday. Ati Wednesday ndio watu wanachotaga maji. Wednesday. Na ni mtu ambaye ameokoka na Yesu ni Bwana. Eh? Hey, kuna mtu wako hapa mimi ninanenea. Mungu atakapokubariki usifugie watu maji. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Usifugie watu maji. Na kama mtu anaweza kulipa stima vizuri, wacha aitumie, muwekee token. Awe anaoga mpaka na maji ya maji moto. Bwana asifiwe. Si ni anajilipia. Wacha kutaka kuwalipia stima ndio uwaie. Hakuna afanya hivi na akafanya hivi kwa sababu ya vile umempimia. Mimi naomba Mungu afanye kuwa wadosi wazuri. Inua mkono, sema tu Jehova nibariki. Mwambie nitakuwa mdosi poa. Mwambie nitakuwa landlord poa. Sitawatriti watu vibaya. Mwambie Jehova nisaidie. Mwambie nibariki uone vile nitakuwa. Niinue uone vile nitakuwa. In the name of Jesus. Pe Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Paul amejifunza. Mimi wakati ambao tulikuwa tunalelewa na mamangu, wakati mwingine alikuwa anaenda kutafuta vibarua, anakosa vibarua. Na niwaambie ukweli, mimi nishawaiba madizi ya watu kwa sababu ya njaa. Kwanza kuna wakati mama alikuwa ananiachia mtoto, anaenda yeye kufanya vibarua. Maana saa zingine ameenda kwa kahawa, na huko kwa kahawa imepigwa dawa, kwa hiyo mtoto hawezi enda kwa kahawa. Ananiachia mtoto nikae na yeye, na hakuniachia chakula. Bwana asifiwe. Mtoto ananililia. Siku moja nilitime shosho ingine ilikuwa hapo kwetu, tunamuita shosho wa Gakunga. Alikuwa mzee mpaka alikuwa naenda hivi, shosho wa Gakunga. Nikamtime. Bwana asifiwe. Shosho alikuwa anaenda kuuza mandizi, nikaona amefunga nyumba, nikaona mahali amechukua jiwe akaweka funguo. Shosho akaenda na mimi nikachomoka na mtoto wetu. Nilienda nikatoa hiyo funguo. Si ninakiri. Bwana asifiwe. Nilienda nikatoa hiyo funguo ya shosho. Nilipoitoa nikaingia kwake. Nikapata alikuwa ametengeneza mukimo ya jahi. Nilikata nusu ya shosho. Tukifika mbinguni shosho asiniulize. Lakini kuna mtu ambaye aliacha chakula yake akapata iko nusu kwa ajili ya njaa. Njaa si nzuri. Praise the name of the Lord. Nikifikiria vile nitafanya juu ya mtoto wetu. Siku ingine tena nikaenda nikapata ameenda ameweka tu funguo hapo. Nikapata amelida madizi, akabeba zingine akaacha zingine. Mnaona hivi mtoto anafungangwa na leso hivi. Mimi niliweka hiyo madizi kwa mtoto kwa leso, alafu nikamfunika na bebeso. Unajua bebeso? Sasa wewe unaona mtoto na ni mtoto na madizi na mtu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninaenda ninakaa chini, ninakapatia madizi, zingine ninakula na zingine ninaficha kwa sababu ya kesho yake. Huyo shosho nilimtesa mpaka akakufa. Aligwo ni ngoma ĩno ĩrĩkũ ĩthiũrũrũka mũciĩ ũyũ wakwa. Ni shetani gani hii? Eh? Na alikufa na nikaenda mazishi. Sasa shida yangu. Bwana asifiwe. Mata, hey, my God. Wapendwa, wacheni niwaambie, shida ni mbaya. Na ni mimi huyu bado, na Yesu ni Bwana. Na my sister bado wako. Amen. Wakati mama alishindwa kushughulikia my sister, nilimshughulikia. Mungu anihurumie. Bwana asifiwe. Maana nilitumia akili my sister anyamaze na atulie. Huh?
Tulikuwa tuna time huyo shosho atoke. Akitokea ninachomoka. Hata wakati mwingine nilikuwa najificha na madizi. Na niko kwake tu. Maana nina shida, kwa nini amekaa hivi? Si atoke. Naenda mpaka ninakaa kwa madizi. Nasikia mlango ngwe, najua basi. Anafunga, anaweka pale. Nataka nikwambia akichomoka hivi na mimi naingia. Asiwe ameenda kwa duka halafu arudi. Kitabu shosho akipiga kona hivi, naingia na ninafanya vile ninafanya na ninapita ya mafefe. Ninatokea pande ile nyingine nikiwa na something. There is God in heaven. Praise the name of the Lord. Sasa leo hii nikipata mtu ya kwamba yuko njaa, na kama kuna kitu sitakagi mchezo nacho, hata watu wananijua, ni tumbo ya mtu. Mimi afadhali ukose nguo, lakini tumbo yako siwezi taka mchezo nayo, maana ninajua vile ilinifanya nifanye. Amen. Sasa nilikuwa nasema hivyo kwa nini? Sisi tukawa sasa Mungu ametubariki, tunapelekea mama vitu, mimi naenda na shopping, my brother anakuja na shopping, naye mama akawa ni kama yeye distributor wa hiyo mji. Anaita watu wakujie sukari, wakujie uga, wakujie nini. My brother akampelekea, akapata ya kwamba amepeana. Amen. Kaona watu wanatoka na mali huko. Aliniambia, Mûirûrî, lazima twende ushago tukasomee mama. Hawezi akawa tunampelekea chakula naye anapeana. Nikamwambia my brother amebarikiwa, ni milionea. Bwana asifiwe. Sio kama mimi hasara, yeye ako mbele yangu. Nikamwambia my brother, unajua tukikua kuna kitu haujui. Amen. Mama yetu kuna wakati alikuwa anaenda kutafuta vibarua anakosa. Anapita kwa mama, anamwambia nigawie kaunga nikapikie watoto wangu wasilale njaa. Nikamwambia unaona hivyo mama anafanya, analipa deni ya kile alichofanyiwa na watu. Kuna wakati tulikula sio kwa sababu mama yetu alifanya kibarua, alipitia mahali naye akapata, naye mwingine alikuwa ameletea mama yake akamgawia. Kamwambia hivi, unaona mama akifanya hata yeye alifanyiwa siku moja. Aliniambia my brother, sijawahi jua hivyo, wacha apeane vyovyote anataka kupeana. Praise the name of the Lord. Na my brother akakosa shida na mama, na mama akaendelea kuwa giver. Praise the name of the Lord. Tafadhali ninaomba, wakati unaona Mungu amekubariki, kumbuka watu wengine, kumbuka wale wengine, hatujatoshana wote. Amen. Na ndio maana unaona ya kwamba even Bible inasema ya kwamba store ya Mungu isikose kitu, store ya Mungu isikose kitu. Ndio mtu yeyote akija akiwa na njaa, kabla hatujamuombea anashiba. Hebu geukia mwenzako muulize, uko na njaa? Mwambie store iko na kitu. Mwambie utakula madizi tatu na imeiva kabla hujatoka huko. Bwana asifiwe. Maana store iko na kitu. Kuna watu wengine wanafaa wafanye shopping, mauga na whatever, walete tuweke huku. Ili yule mtu hana uga ya kupikia mtoto, si anaenda anapikia mtoto na Yesu anaonekana. Mwathani arogocwo. Na mimi uwezo nilio nao ninautumia kwa ajili ya jambo kama hilo. Ndio maana leo ninakwambia kwamba nimekuangalia sana, nimekuambia kuwekea ndizi tatu. Utakula kabla hujaweka utoka hapo. Ambia mwenzako vumilia. Kikula ndizi Mungu atatumana huko kwingine. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Sasa hili ninaliongea kwa nini? Naliongea ili tukaweze kukumbukana kila mtu na yule mwingine. Okay, tuendelee ndio tuweze kumalizia na hii verse. Inasema ya kwamba wakati wa kushiba na wakati wa kuona njaa, wakati wa kuwa na vingi na wakati wa kupungukiwa. Paul anasema huo wakati wote upo katika maisha ya mwanadamu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo jifunze na my friend, usimwahi muacha Mungu kwa sababu ya hali unayoipitia. Mpende Mungu sana na mwambie Mungu, kwa hili jambo kile unanifunza, ninaomba unisaidie kuelewa zaidi. Bwana asifiwe. Tumalize na 13. 13 nasema ya kwamba naweza kuyafanya mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Naweza kuyafanya mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hivyo licha ya hali zote, kile ambacho ninafaa kukifanya lazima nitakifanya, kwa sababu kuna yule anitiaye nguvu. Sitiwi nguvu na pesa. Amen. Sitiwi nguvu na chakula. Hapana. Hata wakati sijakula ninaweza nikamtumikia Bwana.
Na ndio maana nasema ya kwamba wakati wa kushiba na wakati wa njaa. Amejifunza kuwa na hali hizo zote, na akiwa nazo bado yuko na Mungu. Kwa hivyo na wewe katika hali zako mpende Mungu sana na umtumikie. Na kitu kingine nimesema ni ya kwamba jipatie wakati wako na Mungu. Na nimalize na hii. Wakati mwingine jifunze kutembelea Mungu. Amen. Hata usiombe, jifunze kutembelea Mungu. Umwambie today, my God, nimesikia tu kutembea kwako. Unaenda tu kwenye places ya Mungu, ama utakuja kwa hii church, unakaa hata kama ni 1 hour na hujaongea kitu. Kuna mzee mmoja rafiki yangu, najua hivi karibuni atakuja hapa, ni rafiki yetu na Pastor Magi. Tulitembea kwake hapa Thika Green. Amejenga nyumba yake kubwa, lakini kuna mmoja amejenga iko tu na kiti na Bible na meza na carpet. Bwana asifiwe. Amen. Mnajua kwangu Kinangop kuna room moja nimejenga, ninaita prayer room. Iko kule juu kabisa. Lakini yeye amejenga hiyo nyumba, akaniambia kwamba hii nyumba si ya maombi, si ya kitu kingine, hapa ndipo natembeleaga Mungu. Bwana asifiwe. Alikuwa ananiambia ati anaenda anakaa kwa hiyo kiti. Anakaa kwa hiyo kiti. Anainama hivi dakika 20. Nikamuuliza, sasa ukiinama unasema nini? Akaniambia ati huaga anatafakari Mungu amemtoa wapi na amemfikisha wapi. Anaona ya kwamba ni vizuri niwe na wakati wa kutembea, ndio tu Mungu wewe unasikia vizuri na unajua mahali umenitoa na umenifikisha, ninafurahia. Praise the name of the Lord. Hiyo sio prayer room, ni mahali pa kutembelea Mungu. Kuna watu tulikuwa na wao hapa wakati mmoja, nikawachukua nikawapeleka kwa mlima. Kawaambia leo hatuombi chochote, nataka tu tutembelee Mungu. Na watu wengi wako huko wanaomba, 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 wanaomba. Mimi nikawaambia hatutaomba ombi hata moja. Sisi leo ni kutembelea Mungu. Nikamwambia Mungu, unapoangalia hawa usitupite. Sisi hatuna mambo mengi, sisi ni wageni wako leo. Bwana asifiwe. Tulikaa na wao mpaka saa 9. Saa 9 ilipofika tukasema may the grace, tukaondoka. Saa 11 walikuwa wananipigia simu. Wananiambia kwamba Bishop, imagine mimi nimetendewa na hatujaomba, ni kutembea tulitembea. Wakati mmoja tembelea Mungu, umwambie tunasikia tu kukaa kwenye presence yako. Nasikia tu kukaa kwenye presence yako. Kuja wakati mwingine na kashuka kako, kuja wakati mwingine na kamkeka, katandike pale, lala, pumzika mbele za Bwana. Mwambie Bwana ndaigua kuhorera gwaku. Mwathani arogocwo. Ndũrĩ waigua ndũkwenda kũrara gwaku rĩmwe ũkaigua gũthiĩ kũrara kwa mũrata. Amen. Ushawahi lala kwa rafiki wewe? Halo. Saa zingine ni vizuri kutulia kwa Mungu, kurelax kwa Mungu. Na ndio maana mimi nikifundisha maombi ya prayer and fasting, naambiaga mtu ya kwamba if unafanya prayer and fasting ni vizuri uwe na time ya kulala. Amen. Hata kama ni mchana, omba, lakini jipatie 1 hour ulale. Urelax kabisa, soma Bible halafu lala. Kwenye hiyo kulala Mungu atakutembelea. Bwana asifiwe. Majibu mengine utayapata ukiwa umerelax mbele ya uwepo wa Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Na ninaamini kuna mambo ambayo umejifunza leo. Praise the name of the Lord. On Friday kama tutakuweko hapa tena, kama nitakuweko pamoja nanyi, kwa sababu mambo ni mengi, tutaendelea kutoka mahali tumeacha, tuendelee na hiyo safari ya hiyo kitabu, tuone ambavyo vile Paul aliendelea na maisha na vile Mungu alivyofanya. Inamisha uso wako ujiombe, ndio Mungu aweze kuonekana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo. Asante kwa sababu ya wema na uaminifu wa jina lako. Ni ombi langu ya kwamba kila mmoja ambaye amesikiza ujumbe huu kaweze kujenga na kubariki maisha yake, kaweze kumuinua viwango vya juu na ukaweze kutenda miujiza na maajabu. Wapendwa hawa uliowaleta siku ya leo na wale wote wamefuatilia ujumbe huu, ninaomba ya kwamba uwafanikishe. Kuna watu ambao umeleta duniani wayashughulikie mahitaji yetu, wayashughulikie maisha yetu. Baba, chochote ambacho kinatusumbua, ninaomba ya kwamba ukapigane vita nacho.
Baba, ukasimame nasi na ukasaidie. Laana na mambo yote yasiyofaa tumeyakataa katika jina la Yesu. Baba, tusiteseke kwa sababu kuna watu wako duniani, unaweza ukazungumza na wao, unaweza ukanena na wao na wasuruhishe maisha yetu, watatue matatizo yetu Bwana, wamalize shida zetu katika jina la mwanao. Ninaomba mchana wa leo hawa wapendwa Bwana, ukaweze kuwatenda mema, ukaweze kuwakirimia neema, ukaweze kuwasaidia, ukaweze kuwatetea, ukaweze kuwapigania, akaweze kuona mkono wako na nguvu zako na uwezo wako Masia Bwana wa majeshi. Baba, watende mema na uwainue kama vile ulimtumania Paulo. Ninaomba ukatutumanie na sisi kama vile ulifanya watu wamfikirie na watu waanze kumsaidia tena, watu washughulikie maisha yake tena. Ninaomba Bwana, wale watu uliopatia kazi na mizigo juu ya maisha yetu na wamestarehe na wameiacha, Baba, wakairudie katika jina la Yesu. Wacha wakatufikirie upya, wacha wakafanye upya katika maisha yetu, wacha wakasimame nasi upya katika jina la Yesu, wakatusaidie tena, wakatutumie tena, wakatutumanie tena, watu waliotusapota, watu waliosimama na sisi lakini waliacha, walirelax maishani. Bwana wa mbinguni, naomba ukawainue tena katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa maana uwezo wako ni wa ajabu. Inua mkono wako mmoja mbele za Bwana, sema: Bwana Yesu, wewe unajua mahitaji yangu yote, naomba ukanitumanie kwa ajili ya rehema, nguvu na uwezo wako. Bwana, mtume mtu atakayenisaidia katika hali hii, na mimi unisaidie, yule umenituma kwake nikaweze kuenenda na kuyafanya yaliyo mapenzi yako. Sema, nisamehe dhambi na makosa yangu yote na unisaidie, usikubali niumie tena, wala nipitie hali gumu ya maisha. Mwambie, nirahisishie maisha, kwa maana una huo uwezo na una hizo nguvu. Asante Jehova, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Wote tuseme amen. Tuseme na tena